Kama unavyoona anapasha pasha kidogo manjonjo kama yote. Bwana.
Nilikuja kunyang'anyiwa kwa sababu ya kukosa bokyo. Analia na mke wake Dingo, analia na mke wake, kila mtu na demu yake, si ndio hivi?
Analia na mke wake Dingo.
Kila mtu na kwa hiyo
Kila mtu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Good morning ladies and gentlemen, popote ulipo. Yaani hapa tumekuja kumbananisha kabisa maeneo yake ya nyumbani. Brother Dingo huyo hapa, na tunataka tuweze kuzungumza naye kuhusiana na kitendo ambacho kilifanyika hivyo juzi kuamkia jana, na kama unavyoona anapasha pasha kidogo manjonjo kama yote bwana. Sasa anasema kwamba anataka aweze kufanya mazoezi kidogo kwa sababu kuna vitu ambavyo amevimisi sana hiyo ndo dance gani?
Hii ni kweli kabisa. Mimi nimefurahi sana, naamka kwenye nyumba yangu ya mabati, alafu ina plafond ndani. Kwa kweli mimi nimesha kunywa chai ya asubuhi.
Ndio.
Nilikuwa nimeshakuwa na mke wangu hapa nyumbani, lakini tu nilikuwa nikimficha kwa shangazi yangu. Basi wandugu zake wakawa wanafuatilia sana, wakaenda kumkuta shangazi anamficha mke wangu, wakamnyang'anya mke wangu.
Ndio.
Mimi nilikuwa sipo mpaka nilibaki kwenye hali ya kuyoyoma sana, yaani nilibaki kwenye huzuni kuja kumchukua mke wangu.
Ndio. Ndio.
Lakini nataka kusema tu, njoo maana mimi sikutaka kuonyesha watu kama mimi na lakini nataka kusema mwaka kesho au mwaka huu nitachukua ule mke wangu ule ambao mimi namtaka. Kwa hiyo nataka kuomba wa ndugu zangu kote Marekani, sijui Sudani, Australia, wapi. Nataka niwaambie leo mimi mke wangu alienda kwa sababu ya kukosa mali.
Mahali.
Nilikuwa sina kitu, ndio maana walikuja kumnyang'anya mke wangu kwa shangazi. Nilikuwa nikimficha kwa shangazi. Maeneo tutaambiana siku nyingine.
E bana, mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official, tunazungumza na kaka yetu jinsi gani walivyokuja kumchukua mke wake, na hivi kuanzia jinsi walivyomchukua hadi sasa hivi unaishije wewe kama wewe?
Hivi naishi kama bachelor, naishi kama vile Mwitega alivyoimba ya kwamba bila mke haujakamilika, bila mume haujakamilika. Sio paka mwanamke tu, mwanaume tu, kwa sababu anakosa mke ndio anaonekana yeye hajakamilika. Hata wewe mwanamke unapokuwa una bwana haujakamilika. Kila wakati huko kwenye wanawake wengine huko watakuwa wanakudharau na watakuwa wanakutukana. Watakuona wewe bado hujawa sawa kabisa kwa sababu ya kukosa mwanaume. Kwa hiyo mimi kitu ninachotaka kusema, mimi niko bachelor, lakini niko bachelor kwa mida mida tu. Naomba mwaka huu ni mambo paki eleweki.
Mpaka yale.
Kama sio mwaka huu, mwakani tu. Mimi naona nikingali sawa.
Ndio.
Kuanzia mwaka na mwaka kesho 2027 nitakuwa niko hivi hivi tu, nitakuwa bado sijaenda sana.
Ndio.
Nilifikiria kuanzia mwaka wa kuzaliwa kwangu mpaka mwaka huu 2026 nitakuwa nimeshakuwa na hivi ama upara ama meno kutoka, lakini naona yote ni mapenzi ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa njoo kwangu bwana.
Hapa ndo nyumbani.
Hapa njoo kwangu.
I say, lakini mimi nataka uweze kuniambia kwanza siri ya mafanikio. Unafanya kazi gani hadi ndani mwako muwe hivi?
Mimi sifanyi kazi, lakini najua mimi ni mtu ambaye anapendwa sana na watu. Mimi ni kama mchungaji anaopendwa na watu kanisani. Kuko wengine wachungaji ni wachungaji feki. Mimi nilikuwa nikisaidiwa tu, nikanunua turubali, nikapiga mapambo humu, nikaweka plafoni humu.
Kwa hiyo ulikuwa unataka utengeneze mazingira ya mke wako kuja kuishi vizuri.
Nilikuwa nataka nitengeneze, yani mimi nimeshatengeneza, lakini tu kasoro ndio hiyo hiyo kwa sababu ya kukosa pesa.
Basi tuingie hapo hapo sasa kuhusiana na mke wako. Ikiwa kwamba kweli wamemchukua, sasa vipi unajipangaje sasa kuweza kufanya kitu ili uweze kumchukua mwaka huu?
Mimi kitu ninachotaka kujipanga, nataka kuambia wamambre wangu wote ambao walibaki katika hali ya taharuki, maana taharuki zilikwenda vile, lakini mimi nilitaka niwaambie tu sijaona kitu, sijaona kitu.
Lakini mke wangu alikuja kunyang'anyiwa kwa shangazi. Kwa hiyo naomba mashabiki wangu wote wale ambao walikuwa wameshashabikia wanisaidie sasa mwaka huu. Nyumba yangu iko sawa. Naomba nyumba yangu iko sawa.
Ndio.
Ninachokosa ni mali sasa na viti.
Ni mahali.
Niko na viti kama viwili ama vitatu tu vya plastiki kea. Kwa hiyo mimi naomba tu mashabiki huko kote Marekani wapi na wapi waweze kunisaidia, wasinifikirie nani mabaya sana. Huyu alisema ya kwamba hana kitu, yeye bado hajaoa. Ile ilikuwa tu taharuki ambayo nilitaka niseme vile, lakini mke wangu nataka sasa niwaambie kwa siku ya leo. Leo ni Jumamosi. Leo ni Jumamosi tarehe 10.
Tarehe 10.
Nitaka tu niwaambie ya kwamba yale yote ambayo mlioyasikia kwenye mtandao, nilitaka tu niseme sina kitu kwa sababu ya kitu kuja kunyang'anyiwa mke.
Kwa hiyo
Kumbe kuna makabila mengine hapa kambini wanakuja kuchukua mke kwa sababu ya pesa. Eske mtu pesa ndio zinaheshima ama mtu ndio anaheshima?
si ndo hapo sasa. Sasa mimi ngoja kwanza niweze kuuliza swali la kinafiki kwa sababu nilisikia mke wako sawa sawa.
Lakini tusikawe sana bwana, ulizi sio maana.
Nilisikia mke wako alikuwa amesema kwamba mimi bana nampenda Dingo na jinsi anavyonihudumia kwa hizi siku ngapi, kwa kweli nimefurahi sana, maana ni mwanaume ambaye mimi nampenda, na ukija ukizingatia nani mke wako kweli bado anakupenda. Je, wewe kama wewe utamwacha ule mwanamke na kuchukua mwanamke mwingine, aidha utarudia kwa yule yule?
Nitarudia kwa yule yule, siwezi chukua mwingine na sijamjua tabia zake.
Ndio.
Nitachukua yule yule ambaye alikuwa ameshanimisi mimi.
Sasa kama familia yake watakuja kumchukua tena kama hivyo walivyokuja kumchukua.
Hatakuja kumchukua kwa sababu si nitakuwa nimeshapata wa mambre huko Marekani. Si nitakuwa nimeshapata marafiki wa kunisapoti.
Kwa hiyo support.
Kwa nini wao marafiki watakubali mimi nije tena ninyang'anywe mke? Hawatakuwa hivi. Hata Wasadi TV si mlikuwa mmeshauliza kama mimi mke wangu yuko wapi?
Ndio. Ndio.
Mimi mwenyewe niliwaambia mke wangu yuko kwa shangazi.
Ndio.
Sinajua kama hiyo kundi mlikwenda kumuuliza.
Ndio. Basi asante sana. Na kitu gani ambacho labda utakizingatia sasa baada ya yeye mke wako kuwa amerudi tena kwa mara ya pili?
Mbo kenye nitazingatia ni heshima kwanza.
Heshima kwanza.
Kwa sababu Biblia yenyewe inasema ya kwamba unapata mwanamke umepata nini? Chombo chema. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa kuzingatia sana. Sitakuwa kama wanaume wengine ambao wanapeperuka peperuka na wanawake wengine.
Ndio.
Kuko wanaume wengine wakati huu, hata niongelee ukweli, wanalisha watu wasiokuwa wa bibi zao, na huku bibi anateseka na watoto.
Analala njaa.
Huku bibi analala na njaa, maandazi wewe unauzia mke wa habari, unasema nini? Wale wake wauni wauni tu wawara, lakini huko mke wako wa nyumba anaendelea kuteseka. Andazi hizi wewe unazinunua sijui kama kamfuko koti hivi na sukari unaenda kumpa mke wa wara.
Unapeleka kwa Yes sir. Hey, bana tumezungumza vya kutosha na hivi tumefikia tamati ya kumaliza, lakini nataka niweze kuimba kanyimbo ka chorus kidogo ili niweze kumchangamsha hata japokuwa ipo kwenye majonzi ya kuja kuchukuliwa mke wake, lakini tusimwache hivi. Nataka niweze kuimba kwanza ili kuweza kumchokonoa kidogo japokuwa itamuuma, lakini ukweli bana, ukweli ni ule ambao unakuuma, lakini ukutengeneze vizuri. Basi ngoja niweze kuimba. Analia na mke wake Dingo. Analia na mke wake Dingo.
Analia na mke wake Jingo, analia na mke wake, kila mtu na demu yake, si ndio hivi? Kila mtu na kwa hiyo ule demu wangu mimi, ule demu wangu mimi ni mtu wangu, kila mtu na demu yake.
Kila mtu kila mtu na demu wake.
Kwa hiyo nataka kusema tu wakina mama ndani ya kambi, munifariji na Mungu awasaidie wote ndani ya mama wengi walikuwa wakiniuliza, Dingo, tulisikia ulioa, lakini nilikuwa ninawajibu jibu tu kwa ile hali ya nani, ile hali tu ya huzuni wakina mama, bado mimi bado, lakini mke wangu nilikuja kunyang'anyiwa, nimesisitiza nilikuja kunyang'anyiwa kwa sababu ya kukosa bokyo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.